Swali brother.
Masudi, mimi nataka nipate ufafanuzi wa kitu kimoja. Nafahamu kwamba wewe mbali na utangazaji, lakini pia ni mtu ambaye unachora kwa sasa hivi. Ni mchoraji na ni maarufu katika swala zima la kuchora. Juzi kati bungeni tuliweza kumsikia mbunge Msukuma akizungumza kwamba nchi yetu ni nchi ambayo ina fursa nyingi sana na ina uhuru wa mambo mengi sana, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza kwamba wanadai kwamba watu hawapati uhuru katika masuala kadha wa kadha pia, lakini alisema kwamba kuna mtu anaitwa Masudi ni mchoraji na tunamuona ni mtu ambaye anamchora Mheshimiwa Rais vibaya sana, na akadai kwamba yeye angekuwa ndo rais wa nchi hii basi angeweza kukufutilia mbali kabisa. Kama umeweza kumsikia Mheshimiwa Msukuma, unazungumzaje pia kuhusiana na hili?
Alikuwa Mlingwa, good. I think Sio Msukuma.
Mlingwa, ya. Unazungumzaje pia hili?
Kweli pengine angekuwa rais angekuwa kashanchinja. Inawezekana, lakini namshangaa. Unajua kama yule naye nadhani kiumri pengine sio mkubwa sana, kwa hiyo inawezekana ndani ya miaka 30 ambayo mimi nilikuwa nikichora katuni, pengine yeye alikuwa mdogo, lakini hakuona nilivyomchora Mzee Mwinyi, hakuona nilivyomchora Mzee Mkapa, hakuona nilivyomchora Mzee Kikwete, anakuja kuona nilivyomchora. Kwa hiyo simlaumu moja kwa sababu labda ya umri wake, najua maana nimemzidi najua, lakini pili, watu wanafanya kama nchi imepata uhuru jana. Hii nchi imekuwepo na wachoraji wamekuwepo. Wachoraji kazi yao ndogo sana, ni kuibua tu mijadala, ni kusababisha watu waweze kuzungumza, watu waweze kuuliza. Basi
Kwa changamoto hizi ambazo unakutana nazo sasa hivi Masudi, sasa tunaona sasa hivi kuna waandishi mbalimbali ambao waliweza kuwa waandishi wa habari ambao mashuhuri, kuna watangazaji, tunaona wengi wa baadhi yao baada ya kutoka kwenye swala la uandishi wameingia katika masuala ya kisiasa. Nataka nifahamu kwa upande wako, kuna programu zozote labda siku moja tunaweza kumuona Masudi kwenye masuala ya kisiasa, ama kwamba wewe ni mtu ambaye upo kwa ajili ya wanaharakati?
siasa zangu nazifanya huku kwenye kuchora katuni tu.
Shukrani.
Basi. Haya, tuko.
Asante sana.